Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Snapchat. Hamisa bwana ameweza kuposti hizi video. Ameweza kuposti hizi video akiwa anaimba kuna hii
Mama mzatema, kaweza kaweza tena.
huyo ni Marioo huyo.
Mama mzatema,
Kaweza kaweza tena.
mama mzatema.
Kaweza kaweza tena. So huyo ni Hamisa Mobetto katika moja na mbili. Kama ambavyo namuona akiwa kwenye gari yake safi, mtoto kanyoka katulia kinyama. Huyu akaja akasema mali safi ya mkwe wangu Aziz Ki. Huyu akaja akasema ila wewe. By the way, pia kukomea hapo, kuna hii tena video nyingine akiwa anaimba wimbo
Work, working, and you know I need money. You said
za kimamtoni huko.
on your studies, I'm not ignoring you.
Hatari kweli kweli.
With something you called too late or too early. I couldn't talk, you was grumpy.
Huyo ni Hamisa Mobetto.
We're supposed to
Huyo ni Hamisa Mobetto
post about it, you dummy. All
akiwa kwenye gari yake safi, na hizi video amezipost Snapchat.
and you know I need money. Instead of telling me,
Mtoto akienjoy maisha
I'm not ignoring you. Trust me.
licha ya yale yote ambayo anazungumziwa, lakini yeye yuko busy na mambo yake.
Too early, I couldn't talk. We're supposed to, Junior, you
Yuko busy na biashara zake, unajua zile.
all.
Alafu hapa huyu akaja tu akaandika kwamba si mnaona wenyewe wanawake walioolewa wanavyotakiwa kuwa eh? Eti si mnaona wenyewe wanawake walioolewa wanavyotakiwa kuwa eh? Sio mtu unaolewa alafu unapauka kweli kweli. Inakuwa sio poa. So huyu hapa anasema kwamba si mnaona wenyewe wanawake walioolewa hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa kuwa, waglow, wanawili, wapendeze, wavutie, washine, safi, wanukie, wawake, wafurahi, muda wote watabasamu, wawe safi yani kwa kifupi. Wanawake walioolewa. Huyu akaja akasema wengine wamekaa kama wanakata roho. Eti wengine wamekaa kama wanataka kukata roho. Kwamba wengine bwana ukiwaona walioko kwenye ndoa kama vile wanataka kukata roho, maisha ameshampeleka puta. Ni kuhangaika kila siku. Huyu akasema kwamba kutulia, kupendeza na kufanya kazi. Kutulia, kupendeza na kufanya kazi. Kwamba bwana unapokuwa kwenye ndoa unatakiwa utulie, pendeze, lakini pia ufanye kazi, uhangaike kutafuta hela, ufanye kazi, na sio wewe unakuwa mambo yako hayaeleweki, fanya kazi. Huyu akaja akasema my love Hamisa, kuna dada anakupenda sana, yani anaitwa Fashion Craft, anase huyu dada anakupenda sana. Okay. Huyu akasema kwamba love you so much Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, acha kaweke moja ya moto. Huyu akasema kwamba mashallah kazuri kenyewe Mrs. Key the one and only. Huyu akasema kwamba muogope Mungu, pumzi hazina mwendelezo. Huyu akaja akasema kwamba we mzuri sana Mrs. Key. Huyu akaja akasema Hamisa tarehe 8 August. Kumbe ndo aga birthday ya Dylan. Anasema nilisahau kuhusu kabisa hilo mam. Huyu akasema kwamba bi mzuri mama Mobetto, vipi au uko poa? Huyu akaja akasema kwamba kwani nasemaje huyu? Anasema kwamba kwani Hamisa uliumbwa ama ulitengenezwa? Huyu akasema kwamba what a queen. Hamisa kisu bwana. Kuna watu wanakojua pazuri. Mrs. Ki huyo anasema dada mzuri kupita wote Dar es Salaam. Misa mashallah the queen for glam. Huyu akaja akasema you are keeping on glowing. Natamani sana ningekuwa ndo Aziz Ki mimi. Huyu akaja akasema okay, safi sana bi mzuri. Pendeza sana karembo ketu Mrs. Ki always stunning. Da Hamisa, naomba uninunulie Brenda kutoka Kotek nifanye biashara kuuza juice dadangu, na kuomba sana. Okay. Wapi shemeji jamani, nimemisi sana posti zenu ukiwa together. Ndoa imejibu nini? Anasema ningelikuwa mdogo wa Hamisa ningevaa hizo nguo hadi watazamaji wakasirike.
Huyu akasema pia kwamba fantastic outfit, my favorite mrembo. Anasema our beautiful with the brain, we love you so much Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huko shemeji yetu huko alipo ni hamu tu kila anapoona video zako hizi. Mrs. Key, Mungu akulinde mama kijacho wetu. So kuna watu pia ambao wanahisi kwamba Hamisa ana ujauzito. Wanamwambia Hamisa ni mama kijacho wao. Hamisa ni mama kijacho wao. Huyu akaja akasema kwamba na mimi nasemaje, na mimi natamani kuwa kama Hamisa. Huyu akasema pia kwamba nasemaje, beautiful. Walai Hamisa unaishi na moyo wangu na kupenda mno. Mrs. Key. Hamisa siku hizi unajiposti wewe mwenyewe tu, shemeji hatumuone kabisa. Tujiangalie kwamba tujiangalie tutarudisha ng'ombe zetu. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa unatuona sisi. Huyu akaja akasema pia kwamba umenyoka sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba unapiga picha bila Aziz Ki. Haya bwana, kwamba eti anapiga picha bila Aziz Ki. Aziz Ki si yupo huko kazini. Huyu akasema pia kwamba Mrs. Aziz Ki wangu mimi. Huyu akaja akasema kazi na utu Oktoba tunatiki. Nilisikia ina Mrs. Aziz Ki anatafuta pesa zake za usajili, kwamba anakutafutia pesa zake za usajili. Umekula mzigo utaki kumpa. Kwamba Aziz Ki anakutafutia pesa zake za usajili, umekula mzigo utaki kumpa. Okay. Binti mzuri wetu Mrs. Aziz Ki, nakupenda bure, baby face. Boss mama queen herself. Utalii wa ndani kabisa huo. Baby girl mmemuona anatumia. Huyu akaja akasema I love you so much. Jamani huyu dada mimi nampenda Aziz Ki, Mrs. Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Hamisa nakupenda sana Hamisa wewe, mzalie mwamba bwana. So watu wanamwambia Hamisa bwana afanye hima, afanye juu chini aweze kumzalia Aziz Ki. Huyu akasema kwamba my beautiful, kazuri kenyewe kanajitambua mpaka raha. She is pregnant. Huyu akaja sasa kwamba Hamisa wetu, lo, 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 lo. Huyu akasema pia kwamba kama wewe ni mpenzi wa simulizi, basi karibu. Okay.